Haya mtazamaji, kama unavyojua leo ni siku ya Ijumaa na ni siku ya kujua msanii.
Na kidogo kama tuliweza kusema hapo awali ni kwamba tunafanya mambo tofauti. Tumechukua cream de la cream kutoka mjini Mombasa.
Bila shaka. Na jioni ya leo basi mtazamaji, ngoma inacheza. So kumbuka unaweza kusema nasi kupitia mtandao wa Twitter ikiwa ni Citizen TV Kenya, hashtag ndani ya White Sands Hotel.
Nipashe Weekend Lakini kwa sasa tunampisha Ally B aanze kututumbuiza kidogo kabla tuende kwa makundi mengine, alafu tuwaulize yale maswali ambayo wewe mtazamaji umeweza kuyauliza.
Wangu kipenzi na kuona kama zawadi, nami mpenzi kukupenda sina budi. Achana nao wenye roho za kigaidi, ni wabaya hao, hawapendi tufaidi. Yeah. Wao ni feki, tena feki mapaparazi, hawatunyimi sisi, hawatunyimi usingizi. Sisi tuna wao wana mama, sisi tuna mama, wao wana maneno maneno ya fitina kwenye Facebook mara Twitter, wanadhani sisi tutateta, haja yao kututenganisha. Hawajui mimi Romeo nawe ni wangu Juliet, penzi letu la kileo tena lenye ladha ya chocolate. Sogea karibu kichuna wangu, tuzile zabibu mpenzi wangu. Sogea karibu mama, kichuna wangu, tuzile zabibu mpenzi wangu. Sisi tuna wao wana mama, sisi tuna mama, wao wana highway mama highway, highway mama highway, kazo wanjenga jenga highway, kazo ulichanganya highway, Kaloleni kazo sikujui, kazo wangu mpenzi sijitambui, Kaloleni kwenu sikujui, kazo wangu mpenzi sijitambui, nikilala kazo jana kutwa mimi, nikilala kazo jana kutwa huo. Jana nilimuona jamaa, nikamuuliza jamaa kama amekuona kazo, akanijibu bado. Jana nilimuona jamaa, nikamuuliza jamaa kama amekuona kazo mweneu, akanijibu bado. Nikilala kazo jana kutwa mimi, nikilala kazo jana kutwa huo.
Macho yangu yamejawa na giza, mbele sioni na masikio nimeziba, ninakuwaza unitoki kwa kichwa, wewe ukija kwenda utazua msiba. Itabidi nijipange mpaka nije nikumare, kukuacha nisitaki wewe. Itabidi nijipange mpaka nije nikumare, kukuacha nisitaki wewe.
Sema mama, tulia tuli maji mtungini, tukule ujana. Ninajipanga, sitaki usumbukiwa na mimi, tuwe na furaha.
Si wale wanaosifu magari, anaimba kidogo timala kataja Ferrari. Mama we ni mrembo, umemshinda tazari, hata dai alisema we hatari, ninavyokupenda tajiri ya figo Musoma natambua. Mama ulivyo mrembo, ufai kuchomwa na jua.
Ngoja nikupe moyo wangu nikupe, na vyote nikupe, hii ndo zawadi yako mama, nikupeleke Likoni ukaone nyumbani, nikupandishe na bei yangu. Nikupeleke Likoni ukapaone nyumbani, nikupandishe na bei yangu. Uchirira ndarira nawe,
Nalia nawe,
uchiseka naseka nawe,
nacheka nawe,
uchirira ndarira nawe,
nalia nawe,
uchiseka naseka nawe,
nacheka nawe. Kile kile kile, wewe mama, oh mama, mama, kile kile kile, wewe mama, oh mama, mama.
Nimekutafuta, nimehangaika jamani, nikalia sana na uchungu moyoni. Nimekutafuta mama, nimehangaika jamani, nikalia sana na uchungu moyoni. Hata kama sina, niombe nitapata na mimi, nione na huruma, ninajua unanipenda mimi. Hata kama sina, niombe nitapata na mimi, nione na huruma, ninajua unanipenda mimi. Nitalia, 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 mama, nitalia sana, nitalia,
Haya, mtazamaji, basi kama umeweza kuona, basi ndivyo mambo yalivyo ndani ya White Sands Hotel. Tukiwa na cream de la cream umewaita Lulu.
Ehe, tukiwa na DJ mkali kabisa mjini Mombasa, anajiita kama DJ Lenium. Na kwa haraka haraka tu, labda najua muda umetupa kisogo, tutaanza na Wasojati Band.
Bila shaka. Ehe.
Kwa kifupi tu, mmeanza lini na miaka 5 baadaye mnajiona wapi, na mbona Wasojati Band? Kwa kifupi tu.
Tangu tuanze yapata miaka 3 na tunajiona baada ya miaka 3 tutakuwa another level, yani tutakuwa tumeimprove kiasi fulani hivi kulingana na zile juhudi tunazozipata, lakini bado pia tunahitaji support kutoka kwa mafans.
Lakini mbona watu wengi wanaona kwamba mziki wenyu unaegemea upande wa Tanzania, hata mkisifia mnasifia watu wa Tanzania na wala sio nchini Kenya?
Hapana, sisi hatuegemei sana Tanzania kwa sababu, ila watu wanaona hivyo kwa sababu vile tunavyoimba wanafananisha na Tanzania, ila sio kama tumeegemea sana Tanzania.
Okay, sasa shukran sana. Nimepata kusikia kuhusu Wasojati Band, lakini nasikia Simba mwenyewe yuko ndani.
Bila shaka anaitwa Ally B. Ally B ukazo nani lakini? Shika mwenyewe, jiseme mwenyewe.
Kadzo amefanana na wewe. Kila napo nikikumbuka ni nyimbo Kadzo ni story ndefu sana ambayo nafikiri kwa sababu muda hauturuhusu. Ilikuwa ni story ya rafiki yangu ambaye anaitwa Sulubu, alikuwa akiishi mtaa mmoja wa Bombolulu hapa. Kwa hiyo alikuwa na girlfriend yake ambaye alikuwa akiitwa Kadzo.
Anaitwa Kazi. Haya, maanake umesema kweli muda kidogo umetupa kisogo. Lakini tueleze safari yako ya usanii kuanzia ulipoanza mpaka sasa hivi, ama ukiangalia usanii ndani ya Mombasa iko vipi? Imekuwa?
Kwa kusema kweli usanii ndani ya Mombasa umekuwa umepiga hatua, si kama vile mwanzo tulipoanza. Kama sasa hivi unaona tuko na Wasojati Band ambao ni vijana wanafanya vizuri katika soko letu la muziki hapo Mombasani. Tuko na Dazla Kiduche, wako wengi kina Chikuzee, wako wasanii wengi sana ambao siwezi kuwataja kwa haraka haraka, lakini ni vijana ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo soko la muziki kwa hapa Mombasani linakuwa. Kitu tu ningependa kuwashauri ma DJ wetu na hata ma radio presenter watupe shavu sana katika mziki wetu wa pwani.
Wacheze mziki wa pwani.
Manake kusema ukweli kila mtu anatakiwa awe mzalendo. Ukienda Uganda unaona Waganda wamefunga boda wanacheza mziki wao. Ni ngumu sana kusikia msanii kutoka Kenya anaenda kuperform Uganda, lakini utapata ni rahisi sana msanii kutoka Tanzania ama Uganda kuja kufanya show.
Aje kutoka
Jamani, uzalendo ni kitu muhimu sana.
Shukran sana Ally B.
Asante sana.
Niko naye hapa Susumila na Dazla, lakini nitaanza nawe Susumila maanake najua wewe ni mzee. Mzee wa nyumba. Susumila, mambo vipi?
Safi sana.
Labda uweze kutueleza changamoto ambazo mnazipata nyinyi kama wasanii wa pwani, maanake naamini kwamba mnazo changamoto chungu nzima.
Changamoto ziko kibao. Vile siku zinaenda, vile unavyopanda pia changamoto zinabadilika. But kitu naweza sema kikubwa ni kwamba wasanii wengi ambao wako huku ni ngumu sana kupromote muziki wao kwa sababu station zote ziko Nairobi. Kila kitu kiko Nairobi. So inabidi watu wengi mpaka watoke huku waende kule, na wengi ambao wanaanza hawana hela.
Boss.
Sisi tunafanya show, tunashukuru, tunaweza jipanga ukaenda vitu kama hivyo. So ningesema pia watu wana kama hivi mmefanya, nashukuru sana kwa sababu mmekuja. Mmekuja mmetu interview, pengine ingechukua muda kitambo tuje tufanye interviews huko, vitu kama hivyo.
Okay, sasa shukrani sana Dazla. Naona ni msanii unakuja kwa kasi. Siri ni ipi?
Kabisa, nashukuru. Siri moja ni bidii na kujiamini na kuzingatia kazi yangu sana. Nazingatia kazi yangu sana mara kwa mara na kuwa niko katika mziki kwa sababu mziki ndio kazi yangu, sina kazi nyingine kando na mziki.
Haya.
Yeah.
Kazi. Natumai tumesikia mawili matatu kutoka kwa wanamuziki hao.
La muhimu Lulu ni kwamba tuweze kuangazia ya kwamba ndani ya Mombasa kuna talanta.
Kuna talanta.
Kidogo tutaita vijana wa bandi tumalize malize. DJ, tupe ngoma moja.
Kide kide, mimi nasema sitoki hapa paka nicheze kide.
Haya, kide kide. Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi. Sisi tutaachwa hapa na kide kide.
Manake Ally B pia alikuwa kwa video.
Alipia kwa video.
Ehe, alikuwa amevaa kikoi.
Haya. Tunamaliza na kide kide mtazamaji. Kumbuka kesho ni siku ya Super Sato na Bi Msafwari. Na bila shaka tutakuwa hapa hapa ndani ya White Sands Hotel na kina mama ambao watakuja kushabikia na kumuuliza Bi Msafwari maswali.
Na wewe pia kina mama, kama uko nyumbani una fursa ya kuja hapa uweze kupata mawili matatu, Bi Msafwari ya kufunze bure bilashi, hatulipishi.
Bila shaka. Haya DJ, kide kide, kide kide.
Twende kide kide.